Wa Chama cha Walimu Tanzania, wadau na umma kwa ujumla juu ya sintofahamu iliyotokea tarehe 6 mwezi wa 6 2023 hapa Dodoma katika ofisi za Chama cha Walimu makao makuu. Kwa kuwa mimi sio msemaji wa chama, basi bila kupoteza wakati nitamkaribisha Comrade Lea Ulaya, rais wa CWT, ili aweze kuongea na umma wa Tanzania, walimu wa Tanzania kupitia media hizi. Comrade Rais, karibu sana.
2023. Tamko rasmi kwa vyombo vya habari leo tarehe 10 Juni 2023 jijini Dodoma. Ndugu wanahabari, Chama cha Walimu Tanzania kimewaita hapa ili kuwahabarisha wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania, wadau na umma kwa ujumla juu ya sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 6 Juni 2023 hapa katika ofisi ya makao makuu Chama cha Walimu Tanzania jijini Dodoma. Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 6 Juni 2023 baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa walikusanyika katika viunga vya ofisi ya Chama cha Walimu Tanzania makao makuu katika kile walichokiita kuwa ni kikao cha dharura cha kamati ya utendaji ya taifa ya Chama cha Walimu Tanzania, na vyombo vya habari vilialikwa na kutoa taarifa kwa umma juu ya maazimio ya kikao hicho. Kikao hicho kilizua taharuki kubwa kwa wanachama, wadau na umma kwa ujumla. Hivyo uongozi wa Chama cha Walimu Tanzania unatoa ufafanuzi na tamko juu ya sakata hilo. Ndugu wanahabari, ufuatao ni ufafanuzi juu ya sakata lililojitokeza tarehe 6 Juni 2023. Ndugu wanahabari na wananchi na walimu wote kwa ujumla, kikao kilichofanyika na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa chini ya uwenyekiti wa Mwalimu Tobias Sanga ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa kutoka mkoa wa Njombe na katibu wake Mwalimu Joseph Misalaba ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania ni kinyume na ibara 21.3c ya katiba ya Chama cha Walimu Tanzania toleo la 6 la mwaka 2014 pamoja na kanuni ya 5B ya kanuni za Chama cha Walimu Tanzania toleo la 4 la mwaka 2015, ambapo Rais wa Chama cha Walimu Tanzania ambaye ni mwenyekiti na katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania ambaye ndiye katibu wa vikao vyote vya Chama cha Walimu Tanzania ngazi ya taifa ndiyo wenye uhalali wa kuitisha vikao vyote vya kitaifa. Kitendo cha mwenyekiti na katibu wa kikao hicho batili cha kamati ya utendaji ya taifa kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari ni kupoka mamlaka na madaraka ya rais wa Chama cha Walimu Tanzania kinyume na ibara ya 23.1c ya katiba ya Chama cha Walimu Tanzania toleo la 6 la mwaka 2014. Ili kuondoa sintofahamu hiyo iliyotokana na kikao hicho batili cha kamati ya utendaji taifa cha tarehe 6 Juni mwaka 2023 pamoja na maazimio yake, msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri Tanzania kupitia barua yake yenye kumbukumbu namba DA 27 mkwaju 380 mkwaju 12 mkwaju 21 ya tarehe 9 Juni mwaka 2023 kwa katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania amebatilisha maazimio ya kikao hicho na utekelezaji wake. Naomba nirudie tena sehemu hii.
Ili kuondoa sintofahamu iliyotokana na kikao batili cha kamati ya utendaji taifa cha tarehe 6 Juni mwaka 2023 pamoja na maazimio yake, msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri Tanzania kupitia barua yake yenye kumbukumbu namba DA 27 mkwaju 380 mkwaju 12 mkwaju 21 ya tarehe 9 Juni mwaka 2023 kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania amebatilisha maazimio ya kikao hicho na utekelezaji wake kwa kuwa kikao kilichofanyika mnamo tarehe 6 Juni 2023 na kuendeshwa chini ya uwenyekiti wa Mwalimu Tobias Sanga na katibu Mwalimu Joseph Misalaba hakikuwa halali na kilifanya maamuzi batili ambayo hayakuzingatia katiba na kanuni za Chama cha Walimu Tanzania. Ndugu wanahabari, walimu wenzangu wa Tanzania na wadau wote wa elimu, ninaomba sasa kutoa tamko kama ifuatavyo. 1. Chama cha Walimu Tanzania kinakemea kitendo cha naibu katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Joseph Misalaba, kaimu mweka hazina wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Protas Magesa, wakiwa viongozi wakuu wa kitaifa pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa kuvunja katiba ya Chama cha Walimu Tanzania na kanuni zake kwa maslahi yao binafsi na kupelekea kuchafua taswira na heshima ya Chama cha Walimu Tanzania kwa wanachama na wadau mbalimbali, huku wakijua fika kuwa nafasi zao kama viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania na watumishi wa umma wanapaswa kuwa mfano bora wa kuigwa na jamii. Ndugu wanahabari na wadau wote wa elimu na walimu wote wa Tanzania. 2. Wanachama, wadau, watumishi wa Chama cha Walimu Tanzania na umma kwa ujumla, tunawaomba wapuuze maazimio ya kikao hicho haramu kilichofanyika kwa nia ovu. 3. Wanachama, watumishi, viongozi wote wa Chama cha Walimu Tanzania na wadau wote waendelee kupokea taarifa za kiutendaji za Chama cha Walimu Tanzania kutoka kwa Mwalimu Maganga Japhet ambaye ndiye katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania aliyechaguliwa na mkutano mkuu halali wa Chama cha Walimu Tanzania. Naomba nirudie na kipengele hiki tena. Wanachama, watumishi, viongozi wote wa Chama cha Walimu Tanzania na wadau wote wa elimu waendelee kupokea taarifa za kiutendaji za Chama cha Walimu Tanzania kutoka kwa Mwalimu Maganga Japhet ambaye ndiye katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania aliyechaguliwa na mkutano mkuu halali wa Chama cha Walimu Tanzania. 4. Wanachama na wadau wote mnaombwa kuwa na subira wakati chama kinaendelea kuchukua hatua stahiki za kinidhamu kwa wote walioshiriki kuvunja katiba ya Chama cha Walimu Tanzania kwa makusudi. Naomba nirudie. Wanachama na wadau wote mnaombwa kuwa na subira wakati chama kinaendelea kuchukua hatua stahiki za kinidhamu kwa wote walioshiriki kuvunja katiba na kanuni za Chama cha Walimu Tanzania kwa makusudi. 5. Wanachama wote wa Chama cha Walimu Tanzania, viongozi na watumishi wote, tuendelee kuwa na umoja na mshikamano, kwani hiyo ndio nguvu yetu ya pamoja. Mwisho, uongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Taifa unapenda kuwahakikishia wanachama na wadau wote wa elimu kuwa Chama cha Walimu Tanzania kitaendelea kupigania haki na maslahi ya walimu Tanzania kwa kushirikiana na waajiri pamoja na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kuwa mtoto wa Kitanzania anapata elimu bora.
Kwa namna pekee kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyoendelea kuiendesha serikali yetu ya Tanzania na namna ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inaendelea kuwa bora siku hata siku. Tunamtakia afya njema, na sisi walimu wa Tanzania tunakupenda sana mama yetu, na wakati wote tuko nyuma yako kuunga mkono juhudi za serikali yako, na tunaahidi kwamba hatutakuangusha. Mshikamano, solidarity. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki chama chetu cha walimu Tanzania, Mungu wabariki wanachama na viongozi wote wa Tanzania. Mungu ibariki Baraza la Chama cha Walimu Tanzania. Mshikamano.
Solidarity. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi.